Sio ya kawaida tena.
Sio vizuri hicho unachonifanyia kwa sababu mimi hapa ni mfanyakazi tu.
Asa kwani tatizo lako nini? Eh?
Si haki kufanya hivi kwa sababu nimekuja kufanya kazi na ndicho kilichonileta hapa kufanya kazi.
Sikiliza nikwambie, mimi ndo bosi. Mimi ndo najua wewe kama umekuja kufanya kazi au umekuja kufanya mambo mengine. Hata hii ni kazi mojawapo ya kuifanya.
Kazi gani hii?
Hii tuliokaa hapa ni kazi.
Hii sio kazi, hapana.
Sikiza sasa nikwambie. Mimi nikitaka wewe uondoke, unaondoka. Mimi nikitaka wewe ubaki, unabaki.
Lakini si haki mama.
Umenielewa? Si haki nini? Hebu
Isitoshe tena mimi ni mdogo.
shemeji.
Wewe rudisha miguu mimi nitakupiga kibao wewe. Wewe sivyo rudisha. Rudisha mguu wako nitakunyaka kibao sasa hivi. Mjinga nini?
Shemeji hata salamu.
Acha salamu ya nini?
Shemeji.
Wewe nitakukata vibao kama sikujui. Tulieni. Wewe nitakupiga, umesikia wewe? Wewe unanijua vizuri.
Hapana.
Unanijua, arusha miguu.
Shemeji tuongee tu kwanza, tuelewane shemeji.
Muungane, ongea naye, ongea naye. Unataka kunipa rushwa?
Eh?
Unataka kunipa rushwa mimi? Weka miguu.
Shemeji sio na sasa mambo ya picha yamekuja.
Weka miguu nipate kuchukua ushahidi.
Hebu shemeji subiri basi kwanza kidogo shemeji. Toa na wewe sasa unataka
Wewe rudisha, nitakupiga wewe ujue. Babu ni kitu mimi nimekiona hiki live wenyewe watoto wa mjini wanasema. Ah, kwenda toka. Mbavu mkubwa. Mkiona mali za watu mijicho juu juu. Mbavu wewe.
shemeji. Sasa mambo ya picha hiyo picha unataka kuipeleka wapi?
Picha atakuiweka. Nimeona kidhibiti niache. Yaani kama polisi akimkamata mtuhumiwa lazima na kidhibiti chake amemfikisha polisi. Ndio hiyo.
Sasa hicho kidhibiti unataka kumpelekea nani?
Ha? Akija bosi Chwaga namwambia angalia mambo watu walikuwa wanajivinjari hapa.
Shemeji sasa kuna kufika mbali.
Oh, ni kumbe karibu hapa.
Yaani uko unafika mbali kabisa umwambie mume wangu.
Unauliza mwambia nini? Kwani ulivyokuwa unamdhulumu hapo ulikuwa unaonaje? Wewe si dhuluma hiyo umefanya? Akija tu, ama kazi nyingine leo. Akifika bosi Chwaga, naambia bosi Chwaga, haya ndio mambo yanayotendeka humu ndani. Watu wanajivinjari hapa.
Hata sikiza shemeji nikwambie. Mimi nataka hili swali liishie hapa hapa. Mume wangu asijue. Kwa sababu mume wangu akijua unanitafutia balaa lingine. Mimi ninakuomba shemeji, ili swala tulimalize mimi na wewe kama watu wazima, wewe mtu mzima na mimi mtu mzima.
Kwa hiyo sasa tunalimalizaje?
Mimi nitakupa chochote unachotaka kuhusiana na swala la hela. Kiasi chochote shemeji, wewe niambie.
Hela naye nataka hela. Mimi nikwambia nataka hela? Mimi sina haja hela. Mimi hela nikawe mlevi sasa hivi utu uzima huu nikawa mlevi mimi baada ya kupata hela niwe nakunywa pombe wewe. Sina haja hela.
Hata shemeji unataka nini? Eh?
Nganepa mpindo ngayoka minyo. Wewe mkubwa huwezi kujua mimi nahitaji nini? Huwezi kujua.
Sielewi, ndio niambie sasa. Mimi mfalme njozi nitaota.
Kama huyu alivyokuwa kwa miguu hapo na mimi ndio hivyo hivyo.
Eh.
Uko tayari? Utaki. Basi. Niachie bwana, utanichelewesha mimi safari yangu nataka niende.
Kaka.
Unanichelewesha. Mshaka. Zungumza neno nikusikie. Bwana wewe hauko tayari.
Shemeji. Basi shemeji sawa.
Mkubali. Sivyo bwana. Angalia mpira kule wewe. Acheza vizuri eh?
Bibi kalamba chumvi, babu kalamba ndimu, ingia kati tutetema. Ukuti ukuti wa meme, ukuti ukuti wa meme, jamani, oh. Katetema, ah, oh, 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 oh.
Kambi. Mbona unakuwa hivyo lakini? Kila siku unalalaga humu ndani. Eh?
Kuna maana hii sio nyumba yangu.
Nyumba yako si ile kule.
Ah, yote imefanana bwana. Pole sister. Pole sister, sister wangu ndo nakupenda, mimi naenda kupumzika sasa.
Lakini Kambi kakaangu, mbona ubadiliki?
Nibadilike, nibadilike nini?
Unajua wewe ndio kichwa cha familia.
Wewe ndio miguu eh?
Mimi na wewe tuko wawili tu. Hayo mambo unayoyafanya unajua hayaendani kabisa. Eh?
Aya nani vipi? Wewe mbona umeolewa?
Pesa zote
Mimi sijaolewa.
sina maana hiyo. Na maanisha kwamba wewe ndio mtu wa kuniongoza mimi. Unasikia usiponiongoza nani ataniongoza?
Mume atakuongoza bwana, wewe si umeolewa, achana mimi.
Pesa zote zile ulizopewa, yaani nyumba gani ile ambayo umeenda kujenga? Eh?
Shemeji yako kila akitoka mjini pesa anakukabidhi, lakini hata unachofanyia kijulikani.
Ngoja unikumbushe hivi zishaletwa hizo kodi? Zimeshaletwa? Kama zimeshaletwa nipe basi angalau nikaanze tofali bwana, mimi ninunue kibanda changu. Fanya mpango.
Hela gani tena unaidai wewe?
Ina maana kodi hazijafika. Shemeji hajaleta hizo kodi.
Sambi, unanisikitisha ndugu yangu.
Wewe sikitika, sisi tunapombeka. Endelea kusikitika.
Hebu niache bwana, mimi nikapumzike bwana.
Jamani sister, sister wewe.
Nenda huko, mimi nimeshachoka na ujinga wako.
Umechoka sawa, umechoka. Hangaika uende kwenu. Hapa nataka ziwe ghorofa, ghorofa toka hapa, ghorofa naweka ndio mtakuja wenyewe. Kama nataka ghorofa nikae ghorofa, ghorofa.
Za hapa rafiki.
Karibu nzuri za huko.
Salama hali.
Safi. Kimya.
Mzangu, ndio hivyo tena, unajua ingia toka mara umehangaika na hili hili. Maisha yenyewe sasa hivi haivyokuwa magumu mtihani. Ndugu yangu, masuala yetu ya watoto wetu. Maana naona kiima siku zinasogea.
Mi maswala kusema kweli sijayapenda kivile, kwa sababu watoto wa siku hizi kama unavyojua, tutakuja kuvunja ushoga, tutakuja kuvunja udugu wale watoto wakiwaona. Ndio watu wanakataa kwa wana binamu siku hizi, kukataa kuvunja udugu.
Rafiki yangu,
Wanaweza akagombana wale na mme wake, wewe ndugu yangu ukashika banko ukamshikia mwanao, mimi ukanikwaza. Hapo ndo udugu utakapoisha.
nisikilize. Naomba unisikilize. Fau ni wa kwako, Fau ni wa kwangu. Bili ni wa kwangu, hafu ni wa kwako. Wote ni kitu hiki kimoja. Urafiki unakuwa unayumba. Tofauti sasa hivi tukiunganisha watoto wetu itakuwa tena, unajua urafiki ni urafiki, unaweza ukavunja kwa siku hii moja, lakini watoto wetu washaoana, sio rahisi urafiki ufe. Yaani hapo ndio tumeunga tumeunga tumeunga. Ndugu yangu upo?
Wewe unasema hivyo kwa vile bado unaona yule mtoto unamuweza kabisa, lakini ninavyokuambia ushoga utavunjika. Watoto wa siku hizi wewe unawajua. Mama mkwe si unawajua wanavyogombana na wakwe zao. Yule akikukosea yule, wewe hutavumilia. Wale watagombana kimapenzi. Ugomvi wa mapenzi huwezi kuingilia. Usilichukulie hivi hivi rahisi rahisi swala la mapenzi. Wale watakuja kugombana katika kimapenzi wale, itakuwa balaa shoga yangu. Lazima ulielewe hilo.
Mimi
Mi bwana sijaliafiki shoga yangu hiyo.
nisikilize basi ndugu yangu, eh? Ni kweli, lakini sasa sisi marafiki ndugu yangu, eh? Nisikilize mimi, ngoja nisikufosi sana, sawa eh? Mimi ngoja niende kwa sababu hapa nilipo yani sina nguvu, yani umenimaliza nguvu kabisa hapa nilipo. Jamani, hata sijui nifanyeje, maana hata hivyo kuondoka ninaondoka tu. Unisikilize sio, nakupa siku hizi 2 au 3, ulifikirie, usiniangushe shoga yangu, eh?
Sasa shoga yangu sikiza, wewe niachie mimi.
Sawa ndugu yangu, mimi kwa hiyo nategemea ndugu yangu usiniangushe.
Wewe nenda.
Usiniangushe kabisa rafiki yangu. Haya bwana.
Haya, tutaongea.
Hebu fikiria ndugu yangu, hebu rudisha rudisha moyo.
Haya.
Usini sababisha mama naweza nikala tatu jinsi mtoto ninavyompenda. Kwaheri. Haya.
Ehe mama, niambie ulichoniitia.
Mwanangu, nimekuita yale masuala yako ya ndoa ya kumuoa Fau. Yaani yapo tayari wakati wowote.
Mama bwana. We mama unafahamu kabisa baba kiasi gani ambavyo hili swala amelishikilia bango kwamba hataki kabisa mimi niweze kumuoa. Inafikia mahala hata salamu anashindwa mwanae kuniitikia. Eh? Tunaishi kama chui na paka, mtu na baba yake humu ndani. Lakini yote ni kutokana na kutaka tu kumuoa mimi yule binti. Sasa unapokuja mimi kunitajia kitu kama hichi, naona kama vile unazidi kunitonesha tu kidonda changu mama. Ah.
Mimi mwanangu ninachokuambia, ina maana kuwa nina uhakika nao.
Baba yako wa mjini amekuja hapa na amesema anahakikisha umemuoa Fau. Nakuambia hivi.
Amekuja baba, amekuja
Amekuja.
kweli?
Oh. Sasa mimi nitakudanganya mwanangu?
Kwa hiyo maana ndo amesema kwamba mimi lazima nitamuoa Fau.
Sana, yani analihangaikia. Atahakikisha kuwa yani kila kitu sawa. Usiwe na wasiwasi maana kuona mwanangu huna hata raha.
Basi mimi mawazo yangu yote kabisa, yani najua kwamba ile safari yangu ya mjini haikuzaa chochote, kwa sababu siku zinakwenda zinakwenda zinakwenda, tokea nimpelekea ile taarifa na kutatu kimya, sioni, simuoni yeye, sioni barua wala sioni simu ikipigwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikajua kabisa kwamba naye amedharau tu kama ndugu yake.
Sasa yani wewe umekata tu tamaa, lakini yeye alikuwa na mambo yake yamemzidi mjini kazi. Si unajua mihangaiko ya mjini? Eh? Unajua babako anakuthamini sana. Basi akaja akasema nahakikisha Fau aolewe. Kwa hiyo kaa ujiamini kuwa lazima utamuoa Fau.
Mama, kama ili jambo litafanikiwa kweli,
Ndio.
yani katika moyo wangu, yani ule mzigo ambao uliokuwa umejaa, nahisi ya kwamba kifua kitakuwa chepesi, kwa sababu mama yangu inafikia kipindi mimi nakuwa sina hata amani, yani sioni kabisa furaha ya dunia, sioni, naona tu nipo naishi kama naishi, lakini naishi tajiona kabisa kama vile nimekufa, yani sina maana yoyote kabisa. Nafikia mahala hata shamba nashindwa kulima, usingizi kwangu kupata nakuwa watabu, chakula kwangu kupita rohoni hapa inakuwa ni tabu. Yani nimekuwa naishi tu, yani mradi naishi. Mama, maisha gani haya niliyokuwa na mimi naishi?
Mimi mwenyewe ninavyokaa nakuona kabisa. Unapokaa unakula mpaka unakuwa umeshika shavu, eh? Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilikuwa nakosa amani. Lakini shemeji yangu alivyosema nilikuwa nimefurahi kiasi kwamba nitamani nimbebe. Basi tu uwezo wa kumbeba sina.
Basi mama, yani mimi kusikia hili jambo leo hii, yani kama vile naona kama vile dunia yote nimeibeba, yani nimeikunyata, nimefanya hivi, nimeiweka hapa, yani naweza kabisa ni kufanya chochote yani katika dunia.
Ndio. Nakuona.
Naona kabisa furaha kabisa inajaa katika moyo wangu kiukweli mama.
Basi usiwe na wasiwasi mwanangu. Kuwa na amani. Yaani unapotembea amini kuwa Fau nitamuoa.
Mimi namwombea kwa Mungu, naombea kwa Mungu ili jambo afanikiwe. Na hivi sasa hivi ninavyokuambia mama, hata huko bondeni nikenda eka nzima nzima naweza nikaimaliza leo hii, nakwambia eka mzima mzima leo naimaliza mama.
Nakuamini mwanangu. Basi usiwe na wasiwasi.
Chakula utaniletea kabisa.
Haya.
Saidi.
Naam.
Saidi.
Naam.
Pole.
Ah, asante.
Sasa Saidi, mimi kuna jambo nataka niongee na wewe.
Nakusikiliza mama.
Unajua siku ile yule mwogo alivyotukuta kule na ile picha ambayo alioiona sio nzuri.
Kweli.
Simaanishi picha kama picha, namaanisha yani ile hali aliyotukuta nayo mimi na wewe kule, jinsi tulivyokaa vile na zile picha alizotupiga, kiukweli kabisa kutatokea madhara. Na zile picha zile anataka kumpelekea mume wangu.
Anataka kupelekea mmeo?
Wewe huoni kutakuwa na matatizo? Tena matatizo makubwa anataka kuyazua yule. Na sio kuyazua.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sasa mimi hapa nilichokuitia kitu kimoja, nakwambiaje? Kwa sasa hivi naomba tuwe mbali mbali. Tusikae karibu karibu hivi kwa sababu huwezi jua katukuta muogo, kesho kanikuta mume wangu. Si matatizo?
Ni kweli.
Akija yule bwana muogo mchungu, yani hata kama ukiwa ndani toba, kaa getini, yani jifanye uko bize bize bize, na hata akikwambia kitu chochote usimwambie chochote kile kinachoendelea kati yangu mimi na wewe.
Sawa.
Sawa?
Lakini mama, mimi nakumbuka siku ile hatukufanya chochote.
Ndio tukufanya chochote, lakini Yale mazingira tu mtu aliyotukuta, hata kama ni wewe, lazima mtu atahisi kwamba kuna kitu kibaya kimetokea au tuna kitu kibaya hapa tunataka kutokea. Kwa hiyo na ushahidi kabisa, akapiga simu, akapiga mimi picha.
Lakini mama,
Unaona? Hiyo mbaya mbaya. Kwa hiyo sasa hivi najitahidi yani kumbembeleza yule muhogo mchungu, ili mradi ile picha asifanyaje, asipige mume wangu akaiona.
lakini lile swala mbona halikuwa la kweli, na zile picha Muhogo Mchungu alipiga tu katika mazingira yale ambayo ametukuta.
Ile swala kabisa, unaona vile mtu tumewekeana miguu vile alipo katika uhalisia, sio kweli.
Ndiyo kuwekeana miguu, lakini hakukuwa na uhalisia wowote.
Sasa basi mimi nachokuomba tu hicho kitu kimoja, naomba ufanye hivyo, umenielewa?
Sawa.
Na sio kwamba eti tunaachana au mimi na wewe nikuache, siwezi. Siwezi kabisa kukuacha mtoto mzuri kama wewe.
Lakini mama, huoni kama utanisababishia matatizo?
Matatizo yapi?
Na nimekuja hapa kufanya kazi.
Mimi hilo najua kwamba umekuja kufanya kazi, lakini mimi ndo nishakupenda. Sasa mimi nifanyeje? Mimi wewe nitakulinda kwa hali yoyote, nitakulinda. Ila sasa hivi tu tuwe mbalimbali, uwe busy na geti lako. Kwa hiyo
Sawa mama, nimekuelewa, nimekusikiliza vizuri na nimekuelewa tu. Kwa hiyo nitajitahidi kufanya vile ambavyo wewe umeniambia.
sawa, ila unapumzika. Mbona uko safi tu kuna tatizo nini?
Namalizia tu kidogo hapa kwa sababu kulikuwa kumechafuka kidogo na mazingira, si unajua majani yanakuwa yanadondoka sana. Kwa ngoja nimalizie kazi.
Sawa.
Sawa.
Sasa mimi nakutafuta kumbe uko nje rafiki yangu. Mimi naenda zangu.
Ule mpango umeniachia.
Kila kitu tayari shawekea hapo.
Sasa mume wangu, mimi kuna kitu nimekifikiria kinaniumiza sana kichwa kuhusiana na baba.
Kitu gani? Sasa mimi tumelala wote mpaka saa hizi asubuhi. Kwani usiniambie usiku masuala hayo? Babako kafanya nini?
Kutokana na hali yake sasa hivi na mtu mzima vile, mimi niko mawazo, kwa nini Saidi tusimpeleke kule akamsaidie baba?
Hilo la utu uzima kweli, sio mtoto mzima na kweli. Na wakati mwingine inabidi asaidiwe kazi kama mtu mzima. Kazi zote anafanya peke yake. Lakini mimi na watu wengi wa kuwapeleka kule nao. Sio Saidi. Saidi sisi kishazoea kukaa hapa. Na sisi tushamzoea vile vile. Kazi nyingi anazijua. Saidi tukimpeleka kule afu tulete mtu mwingine hapa, tuanze tena kumfundisha mazingira ya hapa, itachukua muda. Mimi nafikiri tutamchukua mtu mwingine, mtamweka hapa siku mbili tatu, baadaye nitampeleka kwa mzee. Sawa?
Lakini sio Saidi.
Sio Saidi, wewe usiwe na wasiwasi. Swala hilo wewe ondoa shaka. Mimi nitamtafuta mtu, nitampeleka, babako atakuwa hana wasiwasi wote, sawa? Basi sasa ni wapi? Mimi nitampeleka mtu lakini sio Saidi.
We Kambi. Kambi. Kambi.
Oyo. Oyo.
Za asubuhi.
Sasa salama vipi yani?
Salama. Mbona mpaka saa hizi?
Amka.
Mbona mpaka saa hizi?
Ah, najua tena jana mambo yalikuwa vitu vilikuwa vikali yani. Vipi dada? Kwema?
Kwema. Mimi nilikuja kukuamsha tu na kukujulia hali.
Niambie.
Basi acha niondoke nikafanye kazi zangu.
Ah, vizuri sana dada umekuja. Kuna swala moja hapa nataka nikwambie. Maana jambo zuri lazima lifanywe ukarabati na mapema. Bwana, mimi nataka kuoa.
Unataka kuoa?
Nataka kuoa
Unataka kumuona?
huyu mtoto wa mzee Msisili huyu wa kuitwa
Fau.
Fauzia huyo nataka nimuoe. Mama Fauzia mwenyewe ananifuata, anataka nimpose mwanawe.
Mwenyewe mama Fauzia. Kakufuata wewe.
Kwani mimi siwezi nikamuoa mwanawe?
Unaweza.
Kwa hiyo ila kitu kimoja tu ambacho tunashindana. Eti nataka niache pombe. Sasa
Sasa hilo swala lina ubaya gani ndugu yangu?
mimi swala la kuacha pombe
Vigumu sana. Pombe, utamu wa pombe niache mimi. Hicho ndio kitu ambacho tunashindana. Kama nataka ni muoe mwanao niwe na pombe hapo sawa.
Sasa swala hilo litawezekana wapi Kambi? Kwa nini usioe tu na hiyo pombe ukaacha? Eh? Kama ukijua kwamba wewe ni mkubwa na wewe mimi ndio nakutegemea. Na kama utaacha pombe zile mali ndio ungekuwa unaziendesha wewe.
Yaani hilo swala la kwenda mjini ndio sitaki hata kulisikia. Yaani niende mjini niache huku vyombo. Vyombo vitamalizwa huku. Na kule hakuna sasa. Siwezi yani.
Haya. Mimi nimekuja kukuamsha tu. Naenda kuendelea na shughuli zangu.
Okay, wasalimie huko. Eti acha pombe. Unajua utamu wa pombe. Pombe unajua, waulize wanakunywa pombe. Eti pombe ipoje? Alafu nataka kuambia. Yaani na ule mumeo angekuwa anakunywa pombe na ile midevu yake. Lingekuwa kama kondoli alafu.